Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Hamisa sasa hivi ni official barozi wa kinywaji cha Belaire bwana.
Mm? Yeah, kinywaji. Ya bana se. Na mimi nimeona bana toka siku hiyo ilikuwa ni lini amepost clip yake ile akiwa amebeba afu yupo kwenye yacht anakula bata vitu kama vile nini, mtoto anaenjoy maisha kama kawaida. Ndo niona kwamba rasmi hapo kumbe ameshakuwa ni ambassador wa kinywaji hiki, na watu wakaanza kuongea. Kuna mdada mmoja ambaye yuko Marekani akasema kwamba nimeangalia hii clip yako kama mara 10 hivi, nimependa sana. Kama watu wa Marekani wameweza kuona na kuthamini kwamba huyu mdada tukimtumia kwenye biashara tunaweza kufanikisha. Kwa nini Watanzania mnashindwa kuwatumia watu wenu wa nyumbani?
Huyo mdada anaishi Marekani lakini Mtanzania.
Anaishi Marekani lakini Mtanzania.
Okay.
Akasema kwamba akawatagi pale kuna safari, kuna mambo ya barini, si Kilimanjaro, yani vile vinywaji vya hapa Tanzania, kwamba mnashindaje kuwatumia hadi hawa mabinti wakatangaza vinywaji vyenu, mnatumia mpaka wazungu watu wa Marekani wanakuja kuwachukua, wanakuja kumuona kitu kwamba huyu hapa Hamisa ana kitu, tumchukue atangaze kinywaji chetu.
Mnatumia wazungu.
Ukiachana na Hamisa, ashakuwa kuna Rosary pia ashakuwa ambassador ya kinywaji, kuna Simba mwenyewe Chibdi ashakuwa ambassador pia. Kwa maana yake wanaoona wana kitu hapa, au tukiwatumia hawa maana yake tutafanikisha. Kwa nini nyie msiwatumie? Kwa mimi sasa hivi anatangaza kinywaji cha Belaire rasmi.
Balozi. Sasa hapa amekuja na kuposti picha katika muonekano fulani vya amazing. Hamisa anawaka.
Anapendeza sana. Kama ni photoshoot basi hapa anapiga, itakuwa labda kampuni yenyewe labda lina kwamba itakuwa unapopiga na picha na kinywaji chetu uwe katika muonekano fulani makini sana, yani mpaka watu waseme, yani wakupenda wewe mpaka na kinywaji chetu.
Anawaka au Rick ndo analipia? Unapiga picha kali
Sema da, yani ukisha kumwangalia tu Hamisa hivi wanaona kwa sababu ya kinywaji hiki ndio kapendeza hivyo, au ni yeye mwenyewe kaamua tu kujipendezesha sasa hivi.
akiwa ndani ya Zanzibar Yacht.
Okay. Kumbe alienda kupiga picha nyingi sana ise.
Alafu akamtagi pale official Belaire.
Unajua alipiga picha nyingi sana inaonekana ise siku hiyo. Inaonekana alichukua mavideo mengi sana hiyo siku na akapiga mapicha ya kutosha sana. Ise, yuko vizuri sana mtoto.
Ni hatari sana.
Mtoto yuko poa sana. Mtoto anakunywa. Hivi si ni kile hicho au?
Yeah, of course.
Okay.
Sasa unafanya matangazo.
Okay, unapiga kidogo, kunywa hata glasi 5 nini. Mtoto ukilewa fresh.
Huyu hapa anajiita Mobeto to the top, anasema shikilia kidogo barozi. Unatu overdose mama.
Apumzike.
Shikilia kidogo barozi, unatu overdose mama.
Maana yake imekuwa too much.
Umeingia saa kwamba mwache akazie hapo hapo ndo penyewe.
Wanapenda.
Kwa saa kwamba nimecheka. Kwa saa kwamba yani Mobeto, kusema ukweli, kati ya wanawake lozanao Diamond Platnumz simuone anayekuzidi hata robo. Afu wewe sio mtu wa magubu, you are so different. Yani than others.
Kama uko tofauti na wengine. Sio mtu wa magubu ama vinyongo manini, uko fresh.
Magubu makasiriko kama yote.
Kasirika kama yote. Kwa Hamisa hata kama sio mahusiano wanaodai wengine kama mahusiano na Rickross, hata kama tu kupewa mchongo kutangaza hivi, maana yake analipa hela ndefu.
Yeah.
Unajua hawa kidogo wenzetu wanathamini unajua sisi unaweza ukamwambia mtu hata labda hata kutangaza kwa labda kwa mwaka hata milioni 20. Anasema, "Ai, milioni 20 hivi wewe unahisi napata faida gani mimi?" Unaona, lakini hawa ukimwambia milioni 20 anasema mbona hela ndogo sana, tutakupa milioni 200. Unakuta Hamisa hapo lamba dili kwa pesa nyingi sana. Yaani hata kama tu hata kuwa na mahusiano, yani kule tu kutangaza kinywaji cha watu kama wale wakubwa kama wale, maana yake ni pesa nyingi sana. Kwa Hamisa anajikuta anapiga hatua hivyo, mtoto wa watu ana move.
Mwingine saa kwamba ongeza sauti, kwa saa kwamba ndio mambo ni moto, kwa saa kwamba number 1 in Tanzania, kwa saa kwamba unatusuffocate, unatunyonga mama.
Unatuua. Acha wanyoshe.
Ya mwingine saa kwamba anasemaje huyo?
Simleta kunyosha.
Anasema so good, kwa saa kwamba ash, kwa saa kwamba we love you Hamisa, kwa saa kwamba welcome Hamisa Mobetto into the new world. Mwingine saa kwamba anasemaje, that is my queen sister, confirm in my account, I love you baby. Kwa saa kwamba wakubwa wanafaidi bwana.
Mtoto mzuri, mtoto kanyoka. Mtoto hana hata chunusi usoni. Mtoto kanyoka, mtoto mzuri kiukweli. Hamisa Mobetto atatunyosha. Kama ni mapicha picha tu.
Hata nikishapata Hamisa hivi natulia kabisa.
Unaoa.
Na wanatulia kabisa.
Hizo unaweza ukampata hapo kana kupanda kichwani. Sasa ndio changamoto inapoanzia hapo. Unajua mastaa bana tunaishi ni basi tu yani, lakini wanakuwa sometimes wana ile kukusamini kwamba wewe wakuheshimu inakuwa ni kidogo sana.
Okay, hawa hela.
Unajua Wanajikuta yeye ana jina, hata kama hela unamzidi yeye ana jina, kwamba mimi najulikana, najulikana. Yeye mimi hata leo nikitangulia mbele za haki watu watakuja wengi mno. Wewe nani atakayekuja kama sio ndugu zako peke yako? Sasa ndio hivyo, nakuwa najikuta sana.
Huyu hapa anasema kwamba Queen of the Universe, kwa sababu kwamba I love you daily, kwa sababu kwamba I will always be loved, kwa sababu kwamba nategea comment ya Rick Ross ije, kwa sababu kwamba nyie Hamisa na makusudi, kwa sababu kwamba Hamisa punguza sifa mama, kwa sababu kwamba queen kama queen my sweet. Huyu mwingine anasema kwamba anamshukuru sana naibu waziri wa utalii na mkoa wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kuja kunipokea juzi. Nimefarijika sana kuwa mwanamke wa kwanza Mtanzania kupanda mlima mkubwa zaidi duniani, mlima Everest. Pitia story kwenye page yangu ujionee jinsi ambavyo ilikuwa.
Kwamba account fake hiyo. Watu wanatembea na upepo sana. Mdada fulani bana ka Tanzania kaipanda mlima, kalishuka juzi bana, niona mapokezi yake pale nini katika uwanja wa Kilimanjaro.
Sasa huyu hapa amekuja kutengeneza account chap chap.
Watu wanatembea na fursa.
Kwa sasa kwamba Rick Ross anaachaje kucomment jamani?
Atakuja mida.
Atakuja.
Yani asivi si unajua masaa yanatofautiana. Kwa akija kuamka akutana na post hiyo lazima atasema kitu chochote, atasema okay.
Hapa sasa kwamba beautiful inside and out. Kwa sasa kwamba da we mtoto ni mzuri, unafaa kuliwa na ndizi choma. Walai vile. Kwa sasa kwamba I love you Hamisa. Kwa sasa kwamba fanyeni kumtag Rick Ross basi jamani aje aone. Kwa sasa kwamba big nice. Kwa sasa kwamba nitoboe sijui. Hamisa Mobetto akaja akasema acha. Huyo mwingine, B-boy msafi.
Msafi. Sasa ndugu yake naonaga si kaka
Sasa kwamba hii ndo inaitwa namtega mpaka anase.
Hata nyoka na kisha na post nyingine. Kwa hiyo anakuta mshaziandaa picha makini kwamba hii nikitoka hii inaingia hii, nikitoka hii inaingia hii. Haya, sisi mpaka anase, mpaka ajilete mwenyewe.
Kwamba namtega
Na bado.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Kuna kwamba kama unampenda Hamisa Mobetto basi mnifollow mimi. Huyu mwingine anasema kwamba tukomeshe dada.
Umenyoka.
Big boss.
In town.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.